Sio Simba ambayo watu wameizoea. Tulikuwa down mentally and physically. Mpaka unauliza tumerogwa? Kwa hiyo uchawi upo kwenye mpira? Imekuwaje Simba hii? Kufungwa inawezekana, lakini unajua unaweza ukafungwa goli 4-0, lakini ukaona kuna kitu yani imetokea fluke, unafungwa unacheza. Lakini hata watu wengi wanasifu Simba na possess zaidi kuliko Kaizer Chiefs. Yes, statistics zimesema hivyo, lakini kama una possess hutengenezi nafasi, ina maana gani? Sisi tushazoea kupossess lakini na kucreate chances. Hatukuwa hivyo. Chochote kinawezekana Jumamosi kama mioyo ya wachezaji wetu itakuwa uwanjani 100%. Nye semeni huko, naona simu nyingi kila wakati natumwa message, washabiki wa Simba wanapush, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni yote tutafanya. Lakini kama wachezaji wetu hawatajitoa kwa, wakijitoa kwa 90% tu hatupati goli 5. Watakiwa 110%. Yaani ukiniambia vitaje vitu vitatu tunavyoviamini sana sasa hivi vilivyopo duniani, Simba Sports Club, kwa maana wachezaji wa Simba lazima watoke katika best top 3 yangu, kwamba uwezo huo wanao, lakini lazima waamue. Hauwezi kuwa na uwezo afu hamjaamua. Wakapigane kwa jasho jingi na damu, wawasikilize walimu wao, maelekezo yao. I'm sure tunakwenda semi final. Si kwamba tunawadharau Kaizer, si kwamba Kaizer ni timu ya kawaida, ni timu nzuri, lakini hawawezi kuwa bora kuliko Simba ile tunaijua sisi. Dakika 90 zile tukitumia jasho jingi, concentration ikawa 100%, no mistakes, I'm sure tunakwenda semi final. Nitazunguka kwenye media university, wewe unahangaika darasa 7 hujafaulu mtihani, unalalamika kweli, unashangilia. Akili za kindezi hizi sijawahi kuona duniani, kwamba unafurahia alofeli darasa 7, alofeli university, wewe form 4 umepata 0, tena mpaka Kiswahili umepata 0. Sheikh, hawa watu wetu ndio tuwazoee, ndio mashaki tulionayo nchi yetu. Sasa mimi niwaombe, ama zetu ama zao, ama zao ama zetu, ama zetu ama zao. Yes, ndio tunakwenda na hiyo mechi. Crazy GK anakuambia ama zetu ama zao. Do or die season 2 ndio slogan yetu. Ama zetu ama zao, ama zao ama zetu. Do or die season 2 ni kufa au kupona. Lakini ama zetu ama zao pale hawatoki. Mioyo yetu, mimi sijawahi kulala kambini, labda ndio nimesafiri katika maisha yangu yote. Yaani sijawahi kulala kambini, sijui nikienda hii naenda kulala siku zote hizi. Na mke wangu nishaambia. Nalala nao naamka nao, sijawahi kulala kambini. Nimwambia manager nitafutieni chumba. Lazima tuwapush wachezaji. Hatuwezi kuwa, Simba ni kubwa sana. Naona kuna baadhi imeandikwa kwenye magazeti, sijui aje alizimia, sijui kama kweli, sijui. Lakini tujue kwamba hii hatuwezi kupoteza uhai wa mtu. Tuwezi, unajua wamefanya research magazeti makubwa, majarida makubwa, Simba iliwekwa katika nafasi ya pili kama si ya tatu, timu ambayo inapewa nafasi ya kuchukua ubingwa Afrika.